Tufanya sisi tuwe tofauti na hao. In asabahu sarraa shakara fakana khairan lahu, mumin akipata jambo la kumfurahisha hushukuru, humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kushukuru kule ikawa ni kheri juu ya kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatwambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na mimi nitawaongezea. Wa in asabahu dharraa, na wakati mumin anapopatikana na jambo la madhara, apatikanapo na jambo la kumdhuru, jambo la kumuumiza katika maisha yake ya duniani, sabara, huwa yeye ni mwenye kusubiri, fakana khairan lahu, ule msiba pia na matatizo aliyoyapata yakawa ni kheri kwake. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ashatwambia katika Qur'ani, hakika hulipwa wale wenye kusubiri malipo yao hayana hisabu, malipo yao hayahisabiki. Na kwa tafsiri nyingine, bighairi hisabu, basi na kudhania vile utakavyodhania sivyo. Mwenyezi Mungu malipo yake kwa wenye kusubiri ni makubwa zaidi na zaidi. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, katika kheri ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizokuja nazo na akatuhimiza sisi Waislamu kuzifanya ni kheri ya kutoa katika kile Mwenyezi Mungu alichotujalia, kile Mwenyezi Mungu alichoturuzuku, tuwe sisi na sisi ni wenye kutoa kwa ajili ya kuwapa wengine. Huu ni mtihani. Swala la kutoa ni swala la mtihani, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Fajr, watuhibbuna almala hubban jamma, na nyinyi wanadamu mnapenda mali, mnayapenda mapenzi yaliyokuwa makubwa sana, mnapenda mali mapenzi ambayo kwamba ni tofauti na kupenda vitu vingine. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. Haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia zuyyina linnasi, wamepambiwa watu hubu shahawati, kupenda matamanio, hubu shahawati minan nisai walbanina, kutokana na wanawake na watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, na mabenki na mahazina kutokamana na madhahabu na mafedha. Mwanadamu akiwa nayo akiba ya pesa zake kwenye akaunti au kwenye simu yake, siku hizi kwa njia nyepesi, kila ukifungua M-Pesa yako mashallah inaridi kwamba kuna balance kiasi fulani, unajiona kwamba wewe uko vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia lan tanalu birra, hamtoipata pepo, hamwezi nyinyi kupata kuingia katika wema na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mutoe katika vile mnavyopenda. Pepo haipatikani mpaka tuwe tayari kupigana na nafsi zetu. Nafsi ambayo kwamba ikishika pesa huona hataki zitoke, nikitoa mimi hapa nitapungukiwa. Hamwezi kuipata pepo. Na huko peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna vitu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuandalia, hakuna jicho ambalo kwamba limeona wala hakuna sikio ambalo kwamba limeweza kusikia sifa za pepo kama hiyo, wala khatara ala qalbi bashar, wala haipiti khatiri katika moyo wako ukadhania pepo iko hivyo na ikawa kweli umepatia kwamba pepo iko vile ulivyodhania wewe. Pepo haipatikani mpaka mutoe katika vile mnavyovipenda. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ilipoteremka kama aya kama hii na aya mfano wa aya kama hii za kuhimiza watu kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ahlu sufa.
Ahlu Sufa hawa ni watu walikuwa wako Madina, ni watu maskini, hawana jamaa, hawana majumba, hawana pa kuishi, hawana chakula, hawana kazi, hawana shughuli ya kufanya kupata riziki zao. Ikawa wao Ahlu Sufa wana sehemu yao katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakaa hapo. Mmoja wao alikuwa akipata nguo ya kufunga tini kikoi, hana nguo ya kuvaa juu, wanakaa migongo wazi kwa ule hali ya umaskini waliokuwa nayo. Wakikaa pale msikitini, na rais wao alikuwa ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Hawa Ahlu Sufa walikuwa wakikaa msikitini kusubiri zile sadaka analoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwagawanyia, wakiishi kwa namna kama hiyo. Lakini ilipoteremka aya ya masala ya kutoa, mfano wa aya kama hii, lan tanalu birra, au aya hii, wakaona kwamba pepo haipatikani mpaka tutoe. Matajiri watatoa, sisi tutazitoa wapi? Ikawa wanaenda sokoni, soko ambalo kwamba liliasisiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwabebea watu mizigo, kufanya kazi ya uhamali. Hakuwa kwenda kufanya kazi zile kwa sababu ya kutafuta pesa kutia mifukoni mwao, lakini na wao wapate cha kutoa. Walienda kufanya kazi ili na wao wawe na sehemu katika kuchangia katika jambo la kutoa, waweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao kwamba wanaotoa mali yao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola atuambia, na Mwenyezi Mungu apenda sana kutupigia mifano ili tuelewe ule uzito wa mambo vile yalivyo. Asema mfano wenye kutoa mali yao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habatin, ni mfano wa punje moja, mfano wa mbegu moja, mfano wa mchama mmoja. Kamathali habba, mtama kama ule ukaenda ukachimba kwenye ardhi ukauzika. Kamathali habatin ambatat sab'a sanabila, baada ya muda kunanyesha mvua, unaota mti, mti kama ule unatoa mashuke saba. Ambatat sab'a sanabila, mashuke saba ya mtama, kwa mtama mmoja. Kamathali habatin, ni mfano wa punje moja, mtama mmoja, mbegu moja ulioitia katika ardhi. Ambatat sab'a sanabila, ambayo kwamba imeotesha mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, katika kila suke moja, mi'atu habatin, kuna punje 100. Wewe umezika ngapi? Moja. Umetoa moja tu wewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo tembe moja amekupa tembe 700. Moja kwa 700. Hiyo ni hesabu ya namna gani? Moja kwa 700. Ni mfanya biashara gani ambaye kwamba utafanya naye biashara katika faida yako ukitoa moja uingize 700? Hakuna biashara hiyo. Hiyo ni biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Bado Mwenyezi Mungu asema hizo 700 hazitoshi, na Mwenyezi Mungu humuongezea yule amtakaye. Yule amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi 700, bali humpa zaidi ya 700, kama wale ambao kwamba pengine mtu ardhi yake iwe na rutuba nzuri, atilie na mbolea, alimie shamba lake vizuri, bila shaka masuke mengine huwa madogo, mengine hutoka misuke mikuru, ikawa badala ya masuke moja ile punje 100, mbegu 100 zikatoka suke moja ikawa na mitama 200 pengine au 300, kulingamana na rutuba ya ardhi.
Kwa hivyo na huku kutoa kwako italingamana na yakini yako, italingamana na nia yako, italingamana na imani yako ya kuamini Mwenyezi Mungu atanilipa mimi katika hiki ninachotoa. Kiasi ya kwamba vile utakavyomtegemezea Mwenyezi Mungu, vile utakavyokuwa umesafisha nia yako na umesafisha roho yako katika kutoa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa zaidi na zaidi na zaidi. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Kisha akatwambia katika sifa zake Mwenyezi Mungu, wallahu wasi'un, Mwenyezi Mungu ni mkundufu, Mwenyezi Mungu si bakhili, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni tajiri, tajiri wa matajiri. Wewe ukitaka kujua Mwenyezi Mungu ni tajiri, angalia wakati kisiwa chetu hiki kinapopatikana shida ya maji, matajiri wengine wanajitokeza kutusaidia, kutuletea kila wiki pengine boti au kila siku kuja boti hapa ya maji, lakini ni nani anamtosheleza wajali? Hakuna anayetosheka. Ni kutayamam, ni kuipaka maji ya kubambanya bambanya yanaletwa na wanadamu. Lakini wakati inapoteremka mvua, ni tanki ngapi za maji zinazoteremka? Wanyama wanafaidika, mimea inafaidika, ardhi inafaidika, wanadamu ndio tusiseme kwamba mpaka maji kama yale tunakuwa hatuna haja nayo, wala hufikia mtu sasa kwamba mifereji pia toa bwana, jabia lishajaa, hatuna haja nayo tena, tumetosheka. Huyo ndio tajiri, huyo ndio tajiri. Nani aweza kukupa wewe mpaka kumwambia basi mimi sitaki tena, nimetosheka katika ulimwengu huu? Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na ni mjuzi. Mwenyezi Mungu ajua wewe nia yako ulipotoa ulitoa kwa nia gani, yakini yako katika kutoa ulitoa kwa yakini kiasi gani. Je, ulitoa ukijua kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa kama alivyoahidi katika hadithi al-Qudsi, anfik unfika alaika, toa nitakupa? Au ulitoa ukiwa na wasiwasi, ukiwa na mushkili, mimi wacha nitoe bana, watu wote hutoa na nitatoa. Usitoe namna hiyo, toa ukiwa na yakini kwamba hiki ninachotoa natoa kwa ajili yako ya Rabbi, na Mwenyezi Mungu atakirudisha. Mbali na kukirudisha, hadithi nyingi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatuonyesha kwamba matatizo yetu mengi tunaweza kuyatatua kwa kupitia kutoa. Kwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. As-sadaqatu junna, sadaka ni kinga. Una mambo yako unataka kufanya, kabla hujafanya tanguliza sadaka. Ile sadaka itakukinga na mahasabi, itakukinga na uchawi, itakukinga na mengi. Na sadaka pia zinatofautiana. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja, mmoja katika masahaba amuuliza, ya Rasulullah, dinarun unfiquhu fi sabilillah wa dinarun unfiquha au unfiquhu ala ahli wa auladi ayyuhuma ahabbu ila Allah. Dinari mimi ambayo kwamba ninaitoa fi sabilillah, watu waenda kujenga msikiti nikatoa, watu waenda kujenga madarasa nikatoa, watu waenda fi sabilillah kufanya dawa nikawasaidia. Wa dinaru, na dinari nyingine unfiquhu ala ahli, naitoa mimi kuwapa watu wangu, familia yangu wa nyumbani kwangu, jamaa zangu. Ayyuhuma ahabbu ila Allahi, ni ipi katika sadaka mbili hizi inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Kwa akili zetu za kibinadamu, kwa haraka haraka tukasema tabani ile unaotoa kujenga msikiti itakuwa ni bora kuliko utoe sadaka umpe mke wako Wape watoto wako kile chakula cha nyumbani unachokitoa ukitilia nia sadaka, ile itakuwa imeshikwa baba na msikiti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapana, ile unayotoa kuwapa watu wako wa nyumbani na familia yako, hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapendeza zaidi kuliko dinari utakayotoa fi sabilillah. Hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kutuhimiza kwamba mtu kwanza aangalie akraba zake, aangalie familia yake, aangalie jamaa zake, aangalie makwake. Ikiwa unataka kutoa kwanza toa kwa hapa karibu, kisha baadaye sasa uangalie pambali utoe. Usitoe mbali, usitoe nje ukajenga msikiti, watu nyumbani hufana ndaa. Hapo utakuwa bado hujafanya sawa. Tanguliza huku kwanza, kisha kikipatikana cha ziada toa na kule kwingine. Hilo linafungamana moja kwa moja na hili ambalo kwamba lililotuleta sisi katika mji wetu wa Ndau, kuja kuonana na wazee wetu, kuja kuonana na ndugu zetu. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuhimizana katika kutoa kwa ajili ya jambo letu, kwa ajili ya kujisaidia wenyewe familia zetu. Hatutoi kumpa mtu mwingine wa kando, tunajisaidia wenyewe, tunasaidia familia zetu, tunasaidia ndugu zetu, tunasaidia jamaa zetu. Yatima anayefaidika kutokamana na infaq ambao kwamba tutakaoifanya, kutokamana na wakfu ambao kwamba unaotarajiwa kuwekwa, ni yatima wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Balad atuambia yatiman dha makrabatin au miskinan dha matraba it'amun fi yawmin dhi masghaba. Kabla yake falaktahama al-aqaba. Sura imeanza mwanzo, tukitafsiri yote itachukua wakati, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia iktahama al-aqaba. Tunatakiwa sisi tuvuke hichi kigombe, hichi kizingiti tukivuke, tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama adraka mal aqaba, hiyo aqaba ni kipi chenye kukujulisha wewe hiyo aqaba? Utaifanyia iktihamu kwa namna gani? It'amun fi yawmin dhi masghaba, ni kulisha katika siku za njaa, siku za taka, siku za ukame, siku za haja. Yatiman dha makraba, faku raqaba. Kwanza anatuambia acha mtumwa huru, acha mtumwa huru, faku raqaba, mwache mtumwa huru, watumwa hakuna. Tumekuja katika hili sasa, au it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqraba, ni kulisha, ni kuvisha, ni kusaidia. It'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, yatima ambao kwamba una ukaribu na yeye, yatima ambaye kwamba ni wakaribu na wewe. Na huu ndio mfumo wa mtu kumlea yatima, tofauti na mfumo ambao kwamba ulioletwa na wasiokuwa Waislamu wa kuwajengea mayatima vituo maalumu, wakatolewa katika majumba yao na jamaa zao, wakapelekwa katika vituo vile, wakawa wanalelewa peke yao. Ile ni kuwasikitisha na kuwadhalilisha mayatima. Yatima mlea akiwa nyumbani kwao, mlea akiwa na familia yake, wale waliobakia naye baada ya kuondokewa na babake, yuko mamake, ameondokewa na mamake, yuko ndugu yake, abakie kwao, Lakini uwe wewe utamsimamia yatima kama yule, kama ambavyo alivyolelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo maana akatwambia ana wakafilul yatim kahataini fil janna, kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aujua uyatima. Yeye ndiye sayyidul aitam, alipitia ugumu wa kuona hali ya uyatima. Amezaliwa tayari babake alishatangulia katika Darul Haki, hakumuona babake. Alipofika miaka 6 ametoka na mamake Makka kwenda Madina kwenda kumzuru babake. Walipokuwa njiani wanarudi wakiwa pamoja na Ummu Aiman, mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatikana na ugonjwa na akawa amelala, akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ummu Aiman, amwambie mwangalie huyu, kijiona kwamba mimi sasa ndo naondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshika mamake, na mamake yuwakata roho, akaondoka. Baada ya kuzikwa mamake na Ummu Aiman, wakarudi zao Makka akiwa mpweke. Ana wakafilu yatim kahataini fil janna. Hii hadithi jamani, tuisomeni vizuri. Hakusema kwamba tutaingia peponi pamoja, alisema tuko hivi, mimi na mwenye kumlea yatima, mwenye kumsimamia yatima, tuko hivi ndani fil janna, ndani ya pepo, sio mlangoni kwa kuingia. Mwanzo mkaingia pamoja, kisha akaenda zake daraja za juu huko, wewe ukabakia chini. Lakini kahataini kwamba wewe utakuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna, ndani ya pepo, wewe ni jirani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghorofa la Mtume hili hapa na wewe lako hili hapa. Kahataini fil janna. Mtaweza kuuliza wengi kuna wenye kulea mayatima, sasa hizo ghorofa zetu pepo, wa jannatin arduha as-samawati wal ardh. Hiyo pepo si masala ya duniani, tusipike kiasi cha duniani. Pepo upana wake ni mbingu na ardhi. Ile mbingu ukubwa wake na ardhi ndio upana wa pepo, si urefu. Huo ni upana. Toba, ukiambiwa upana ujue urefu ni zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika, yeye ndio yuko katika pepo za juu, wewe utakuwa jirani yake kwa sababu ulimlea yatima. Na kumlea ni kwa kile Mwenyezi Mungu alichokujalia. Ikiwa hukuweza kumsimamia kikamilifu, umeweza kumpa kitabu, shika kitabu hiki mwanangu, nenda madrasa ukasome, umemlea yatima. Umechukua kalamu ukampa yatima, ukamwambia chukua kalamu hii nenda kaandikie, umemsaidia yatima na umemlea yatima. Ikiwa umetoa simiti, umetoa tofali, umetoa tiles, ikasaidia katika kusimamisha wakfu wa yatima, basi wewe umemsaidia yatima na umemlea yatima. Na hii itaendelea kuingia katika akaunti yako ila yaumil qiyama. Ni sadaqatin jaria. Sadaqatin jaria ni sadaka ambayo kwamba yenye kuendelea. Wewe tayari ushakufa, lakini ile nyumba ya mayatima ambayo kwamba wewe ulichangia imesimama. Nyumba kama ile madamu imesimama na yaendelea kuwasaidia mayatima, wewe katika akaunti yako kila siku unalo fungu lako ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Tutoe kwa ikhlas, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutoe imanan wahtisaba, tukiamini Kwamba Mwenyezi Mungu atatulipa, na pia vile vile tutoe kwa kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hazitapotea, wallahi hazitapotea. Tuangalie mifano kama tunavyotajiwa mara kwa mara, misikiti ambayo kwamba imesimama kwetu ni juhudi zetu sisi wenyewe. Madrasa ambayo kwamba zimesimama hapa kwetu ni juhudi zetu sisi wenyewe na wazee wetu waliotangulia. Kwa hivyo itaandikwa katika tarehe na itabakia milele na milele kwamba fulani na fulani na fulani mwaka ule ulipowekwa wakfu wa mayatima walikuwepo ndao, na wao ndio waliosimamia hili jambo la kusimamisha wakfu. Katika hasanati zako, udhkuru mahasina mautakum, ukitajwa na wewe utatajwa kwamba na wewe ulichangia. Ikiwa utajwi na watu ardhini, Mwenyezi Mungu atakutaja mbinguni. Ikiwa watu wa duniani watakusahau, lakini malaika wa Mwenyezi Mungu na Mola Subhanahu wa Ta'ala hatakusahau. Kama hivi leo ambao kwamba tunawataja marhumina ambao kwamba ni waasisi wa jambo kama hili, Almarhum Muhammad Yurafu, almarhum Ustadh Muhammad Sheikh Shibai na wengine ambao kwamba washatangulia katika Darul Haqi, waliokuwa mstari wa mbele katika kulisimamisha jambo kama hili, kama tunavyowataja sisi, na mbinguni wanatajwa. Na wewe kesho ikiwa umekuwa ni sababu ya wakfu kusimama, ujue hutosahaulika maisha yako. Hata wanadamu wakikusahau, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ndugu zangu wandao, waume kwa wake, tushirikianeni kikamilifu, tushirikianeni kikamilifu. Na kama tulivyoelezea jana katika mkutano na ustadhi wetu Ustadhi Imam, kwamba hakutokosekana vidudu watu, hakutokosekana vidudu watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawataja kuna shayatin al-insi wal jinni, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini wapo, ambao kwamba watakuwa wanatiatia vineno hivi na hivi. Lakini wewe unapotoa hapa msikitini, ndugu Ustadh Alamini, wala unipe mimi, wewe umetoa kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi nitakula, ikiwa Ustadh Alamini atakula, hiyo ni hesabu yake na Mungu, kwa sababu wewe ulipotoa hukutoa kumpa yeye. Ikiwa yeye ataile ile shilingi, basi ni hesabu yake yeye na Mola wake. Tuweni na imani, tumtegemezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa kwetu, tutie nia katika kutoa kwetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu. Katika kutoa kwetu tutie nia ya kuwatolea wazee wetu waliotangulia katika Darul Haqi. Katika kutoa kwetu tutie nia Mwenyezi Mungu awafaulishe watoto wetu katika masomo yao. Katika kutoa kwetu tutie nia Mwenyezi Mungu atukundulie riziki zetu. Katika kutoa kwetu tutie nia Mwenyezi Mungu atutengenezee majambo yetu, awatengeneze wake zetu, atengeneze mji wetu, atutilie baraka katika kipato chetu. Hizo ndio nia za sisi wakati tunatoa. Na usitoe kwa nia moja, toa kwa nia zote unazoweza kutia nia. Ya Rabbi, mimi natoa nataka kadhaa. Ya Rabbi, mimi natoa nataka kadhaa. Ya Rabbi, mimi natoa sadaka hii kumtolea kadhaa. Mimi na ndugu yangu fulani, ya Rabbi, tumekosana, natoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu aulainishe moyo wake tuweze kupatana. Tia nia hizo zote ni nia njema, na ukitia Mwenyezi Mungu thawabu unazo, na lile ulilolitilia nia Mwenyezi Mungu atakutimizia inshallah. Hapa naona nimezungumza ya kutosha, na jana tumesikia ya kutosha. Sasa kilichobaki ni jahazi ling'oe nanga. Tutaomba inshallah taala baada ya swala ya Jumaa, dua alfajiri, watoto wamesoma ustadhi hapa, tutilie Fatiha nne za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatiha nne hizi inshallah taala ziwe ndio zenye kufungua. Fatiha ziwe ndio zenye kufungua milango yote ifunguke Mbinguni na ya ardhini zimiminike inshallah taala. Disemba ikifika zile 50 ziweko tayari, tutafuta nyingine 50. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah taala, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.